Apostles, wengine prophets, wengine evangelists, wengine pastors and teachers, for the same purpose, to equip the saint. For what? Miaka 30 nikiwa na wewe. Naonyesha yeye maana tumetembea ka safari. Are you working? Otherwise najirudia na tubu. Maana that's the, and then akaweka, ukiendelea kusoma administrators, gifts za wisdom, mtu anaweza kuwa tu anakuambia mkitumia hii njia mtafaulu, and then mnatumia, si lazima awe mhubiri, mnang'ang'ana tu mnajikuna. Sasa how do we buy seats? Anakuja hapa anawapatia wazo, ukifanya hivi, ile word of wisdom, a gift Mungu amepeana kwa wengine wetu. Wewe kazi yako si uhubiri, unaweza kutuambia how we will open another church, we will, no, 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 how we should do things. Unakuja tu na ka wisdom unatupatia. Mwingine you just listen na Mungu anakuambia pay for that. You are to finance. Kuna wamama kazi yao kwa Yesu walikuwa tu kufinance ministry yao. And that's what goes to their record. Kama hakuwatuma kuhubiri, kama hawakupatia Yesu gifts za kusupport ministry yake, wakifika kule wataweza sema, wajua hata tulienda mission. Anawaambia sikuwatuma mission. Mission ilikuwa ya wale nimepatia uinjilisti na neema yake. Wewe ulikuwa uwalipie fare. Na wakaenda miguu. Mungu alinilipa kwa Bishop Kabao. Mungu alinilipa. Hebu angalia mtu, mwambie Mungu ulipa. Mungu alinilipa kwa Bishop. Sasa amefaulu hapo Machakos Cinema. Akiwa anaenda South Africa, hata alikuwa amesahau. Alikuwa aniambie ni mimi niko na lanja wa hapo Machakos Town Cinema hapo. Akapiga akiwa airport. Akaniambia nilikuwa nasahau naenda South Africa. Nimeambia wale wazee, wewe ndio unaanza, na ni Monday asubuhi, wewe ndio unaanza mikutano ya lunch hour na uko hii wiki yote. Nimeambia wale wachungaji nimeacha hapo, nikashindwa kumwambia, na unaniambia. Akasema wajua wewe utajipanga, nishawaambia unaenda. Nilijua nikikwambia uwezi ni fail, na sasa sina mahali pa kuongea tena, naingia ndege, nikaambia naenda Bishop. Nilikuwa hapa kwa ofisi, sina fare. Nikaenda kwa duka ya JC mahali nilikuwa naishi hapa Kamau, nikamwambia nikopeshe 200 nitakupatia saa 9. Kwa mawazo yangu naambia saa 9, maana nitakuwa nimemaliza lunch hour, wamenipa fare, nimletee.